Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Tutumie fursa hii adimu kabisa, kwa sababu kwenda kumwona daktari unatumia fedha nyingi, lakini leo hapa hutatoa hela yoyote na utaangaliwa magonjwa hayo yote. Yaani leo wewe unakuja hapa unapata vipimo, wewe ni bosi leo hapa, nipimeni shinikizo la damu, nipimeni kitu fulani, nipimeni kwa yale magonjwa yasiyoambukiza, na utapata na ushauri. Kwa hiyo tuitumie fursa hii ya siku mbili, ndugu zangu wa huku Kawe, hii tarehe 3 na tarehe 4 wako hapa, tuangalie afya zetu, tuzingatie ushauri tutakaopewa. Lakini pia inatoa fursa kama wewe umegundulika na magonjwa na umekuja na bima yako, hawa madaktari wataanza kukushauri, nenda kaanze matibabu, una bima. Lakini hata kama ukuja na hela, watakuja sasa kuelekeza kwamba magonjwa haya unayo, kwa hiyo zingatia 1, 2, 3. Kwa hiyo unaweza kwenda hospitali, watakushauri. Kwa hiyo tutumie hizi siku mbili, leo na kesho, vizuri mno. Naamini tunao madaktari wazuri wa kutosha ambao watatupitisha katika vipimo vyote tunavyovihitaji kwa siku ya leo. Niwaombe mzingatie ratiba inayotolewa. Naamini ambao mmekuja leo mtapata huduma nzuri. Sasa tuko wananchi karibia milioni 6 mkoa wa Dar es Salaam. Malengo yetu yaliwekwa eti watu 15,000. Mimi nasema angalieni tu leo watu walivyokuja hawa. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam kuweza kupima afya bure. Na hii ndo dhana ya serikali kushirikiana na taasisi binafsi kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Natamka rasmi kampeni ya afya cheki katika mkoa wa Dar es Salaam nimeizindua rasmi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.